Hey, Butula oye! Butula oye! Hapa ndio Butula. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Mimi nimetembea Kenya, nimeenda Ukambani, wanasema one term. Nimeenda Pwani, wanasema one term. Pale Mlimani wanasema one term times 10. Pale Masaini one term. Jana tumekuwa Vihiga one term. Kakamega one term. Hapa Butula Busia mnasemaje? Hapa mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Watu wangu wa Busia, mimi niko na neno moja. Mimi niko moja kidogo vuvuzela. Ngoja, niko na neno moja kwa watu ya Busia na watu ya Magharibi. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Wacha nione salamu ya makuzo, makuzo, makuzo. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Juzi aliingia kwa serikali, kulikuwa na mtoto wanu anaitwa Ababu Namwamba, akamfukuza. Hakumfukuza? Sasa nyinyi watu ya Busia, huyu Raila amepatiwa nafasi na William Ruto kuingia serikali, amefukuza Ababu. Huyo mtu mtamfuata? Hata saa hii amemwambia Kasongo, we hapana jali, hii Waluhya yote ni yangu, nitakuletea. Itawezekana? Let me tell you my cousins, Raila Odinga has misused the Mulembe Nation. William Ruto Kasongo has misused the mountain. Nyinyi mumetumika vibaya, sisi tumetumika vibaya. Wale wametumia nyinyi vibaya na sisi wameshikana. Wale ambaye tumetumiwa vibaya na sisi tushikane, tujipange. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unajua huyu mtu Tinga anasema, Elijah Masinde alisema uongozi wa Mulembe Nation utatoka kwa Lake Victoria. Lakini hajaunga Mluhya mkono, yeye mwenyewe anajitaki. From experience, uongozi wenu wa jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa sababu siku kijana Wamalwa alishikana na Kibaki, alipata hakupata? Saa ile kijana Wamalwa aliaga dunia, si Kibaki alipatia Moody Awori? Na huyu Tinga alikuwa anataka hiyo kiti, Kibaki akakataa, akapatia Moody Awori. Ndio akaanza kusumbua Kibaki for the rest of his term. Mimi naomba nyinyi jamii ya Mulembe, huyu George Natembeya, huyu Cleophas Malala, huyu Eugene Wamalwa, hawa ni wanaume kamili, hawa ni wanaume kamili. Muwatume kwa meza ya kitaifa, tuunde serikali pamoja, wakuje direct vile Natembeya anasema, si ndio? Ama mnataka kupitia kwa broker? Mnataka kupitia kwa broker? Wangapi wanasema mmekataa broker, mmekataa broker, mmekataa broker? Let me tell you my brothers from Mulembe Nation, this is your time to be in government properly kupitia viongozi wenu. Huyu George Natembeya, Ruto amemwangaisha kumpeleka kotini kwa sababu anasema Waluhya waheshimike. Huyu mtoto wenu ameumizwa kwa sababu ya kusimama na Waluhya na kutafuta heshima ya jamii. Mtashikilia yeye? Mtamshikilia? Mtasimama na Eugene Wamalwa? Mtasimama na Cleophas Malala? Mumepatia sisi ruhusa tufanye kazi na hawa. Na mimi niulize finally, sisi tumekubaliana kati ya mimi Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Natembeya, Martha Karua, tutasikizana tutoe mtu mmoja apambane na Kasongo. Mimi nataka kuuliza watu ya Busia, watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono?
Watu ya Busia tukisema ni Natembeya mtaunga mkono. Tukisema ni Martha Karua mtaunga mkono. Na wakisema ni Riggy G. Yeah? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Busia, please, my brothers and sisters and my cousins, the time for the Mulembe Nation to regain your dignity behind your leaders, Eugene Wamalwa, George Natembeya and Cleophas Malala is now. Mumeamua wakuje kwa meza ya kitaifa tukae na hawa, ama mtafuata Musalia mpeleke kwa Kasongo? Yeah? Na huyu speaker anaitwa Wetangula, si hiyo ni watu ya Kasongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema Kasongo aende, Kasongo. Asanteni sana, may God bless you watu wetu.
Harambee!